Ofisi ya Mufti Zanzibar imewataka waumini wote wa Kiislamu kuchukua tahadhari juu ya homa ya mafua ya korona ambayo imekuwa tishio katika nchi mbalimbali duniani, huku wakiwataka wauzaji wa dawa na vifaa vya kujikinga na korona kutopandisha bei ya vifaa hivyo. Akizungumza na waandishi wa habari mapema hii leo Machi 19, 2020, Katibu wa Mufti Zanzibar Khalid Ali Mfaume amesema kuwa jamii wasitumie ugonjwa huu kwa kufanya dhiaka mbalimbali na kusema kuwa hakuna ulazima wa kushikana mikono katika shughuli mbalimbali za kidini kama vile ndoa, swala na kadhalika.
Kupeana mikono hii ni ziada ambayo ndani yake inaleta mapenzi, mahusiano mema, kupeana mikono, kukumbatiana. Lakini ile salamu kwa mdomo ndio asili, sio kupeana mikono. Lakini mikono, Mtume huko alisema katika hadithi, peaneni mikono, peaneni zawadi, mtapendana. Lakini sasa huku tuna kaida za kisheria ambazo zinatuongoza, darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih, yaani kuacha mambo yenye kuleta mafsada, uharibifu, ni bora kuliko jambo lenye maslaha. Kupeana mikono ni jambo zuri, lakini kumbe kupeana mikono huku kama kutaleta madhara ni bora kufanya nini? Kuacha. Lakini vile vile kaida nyingine inasema la dharara wala dhirara, yani wewe usimdhuru mwingine wala wewe usidhuriwe. Ikiwa kupeana mikono kunaweza kukaleta madhara, bora kuliacha jambo hili. Lakini vile vile katika kanuni nyingine za kisheria zinasema adhararu yuzalu, madhara yoyote yanapaswa kuondoshwa, madhara yanapaswa kuondoshwa. Kwa hivyo jambo hili kama litakuwa linaleta madhara, basi ni vizuri tukaliacha kwa namna yoyote ile. Tunaweza tukauliza kwamba kwani harusi ya Kiislamu lazima iwe na idadi ya watu wangapi? Hiyo harusi ndio iweze kusihi tena na sherehe na magoma na maholi na mambo mengine? Hakuna ulazima huo. Mambo manne tu yakikamilika, harusi imekwisha, ishakamilika katika sheria. Mambo manne tu yakipatikana harusi ya Kiislamu, jambo la kwanza apatikane yule anayetaka kuoa na anayetaka kuolewa, yani awepo muoaji na muolewaji. Wapo hawa hawapo? Muolewaji yupo huyu hapa na anayetaka kuoa yupo. Jambo la kwanza hiyo tayari kwamba harusi tayari, hiyo nukta kwanza tuko sawa. Lakini nukta ya pili iwepo na nini? Washahidaini min rijalikum, mashahidi wawili tu wawepo wenye kushuhudia, watu wazima baadhi kuna akili, watu wazima wenye akili zao, wenye akili timamu, wawepo watu wawili tu wenye kushuhudia jambo lile kwamba linafanyika. Lakini la tatu ni nini? La nikaha illa biwali, kama ilivyokuja katika hadithi, la nikaha illa biwali wa shahidaini. Hakuna ndoa yoyote itakayosihi isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya wali. Kwa hivyo ina maana wali ni mtu wa tatu awepo katika ile ndoa, kwamba awepo pale afungishe ile ndoa. Lakini jambo la nne ipatikane nini? Kabuli walijaba, ile sigha tu kwamba bibi umekubali, akainua kichwa, nimekubali, hata kichwa tu bibi. Mara nyingine si ndio hofu ile analia na basi, hata kichwa tu inatosha kwamba kashakubali huyo. Na huyu kasema, akaulizwa pale, umekubali? Nimekubali, khalas, habari imefanya nini? Imekwisha. Kwa hivyo hata watu wanne tu, watu watano wanaweza wakafunga ndoa na habari ikawa imemalizika. Lengo kuepusha ile mikusanyiko na kuchukua tahadhari katika jambo hili. Wanasema alwiqayatu khairun, kinga ni bora kuliko kuja kutibu. Kinga ni bora na ni rahisi kuliko kuja kutibu.
Kwa upande wa jumuiya ya Mahimamu Zanzibar, wametoa wito kwa wazazi na walezi wa wanafunzi wa skuli zote pamoja na madrasa kuwachunga watoto hao, kwani ugonjwa huu ni hatari, na kuwataka kuwahimiza watoto kujisomea wakati wakiwa nyumbani mpaka pale skuli na madrasa zitakapofunguliwa tena. Naibu katibu mtendaji wa jumuiya hiyo Hamis Yusuf Hamis ameongeza kwa kusema kuwa suala la kushikana mikono wakati wa ndoa si la lazima, hivyo ni vyema wakaangalia utaratibu mwingine wakati wa kufungishana ndoa.
Tunaomba wazazi ambao walikuwa tayari washaeka maharusi zao katika mwezi huu au na miezi mingine vile vile, kwa kuwa harusi ni ibada, kwa kuwa harusi ni jambo la kheri, hatupendelei kwamba wazivunje hizi harusi. Tunaomba kwamba harusi ziendelee, isipokuwa zifuate utaratibu ule ule ambao umewekwa na serikali na utaratibu wenyewe. Kama ni vipi? Kwamba wajitahidi kadri inavyowezekana kwamba zisiwe na mkusanyiko wa watu wawili, watu wengi, zisiwe mkusanyiko za watu wengi kabisa. Na dini yetu bwana, dini ambayo inakwenda na wakati, yaani mambo yake yote yamekuja utafikiri, kila wakati unapokwenda basi tunaona kama labda imeshushwa leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sharti za harusi ili ikubalike ni kupatikana walii, kukubali kwa mke na mume na mashahidi wawili. Kwa hivyo inatosha kabisa watu watano, shughuli ikawa ni halali kabisa, Isivunjwe, jambo la kheri, kwa sababu ni mambo ambayo ndani yake fitna inaingia, uchumba muda mrefu, mara pengine mashaka itaingia. Kwa hivyo ziendelee, kama kutakuwa kuna sherehe iko baadaye tena, lakini shughuli za harusi hatupendelei kwamba zivunjwe kwa sababu ya mtihani huu katika hilo.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.